Naitwa Georgina Aushani Sakina Moravian.
Umetokea wapi? Mungu amefanya nini?
Cha kwanza mtumishi, chanzo cha kuja hapa ni mume wangu alinitumia nani yako, profile yako ile ambayo ni yako.
Profile?
Kwa siku hiyo tulikuwa tumegombana kama ulivyosema juzi hapa kwamba
Ndio. Kama nilivyosema. Aha.
kila akinipa hela zinapotea.
Ah.
Sasa siku hiyo tukawa tunagombana maana nilimuomba hela ya mafuta ya gari.
Ah. Ah.
Na
Ulimwomba? Ehe.
hapo amenifungulia biashara, bado ameniachia mashine mbili zote nazisimamia mwenyewe, lakini nakosa hela.
Ah. Unakosa hela. Oh. Nani anamkumbuka huyu dada?
Who remembers this lady?
Sema Yesu anaishi.
Say Jesus lives.
Kwa hiyo mume wako akafanyaje?
Kwa hiyo siku hiyo akawa amechukia sana, akaniambia wewe chuma ulete wewe sijui nini. Akanitumia sasa profile yako kwamba nije kwako.
Yeye amenijulia wapi?
Alikuona tu nadhani Instagram sijui wapi, akachukua ile, aka screenshot akaniforwardia.
Kwa hiyo jamaa anakupenda. Yaani ameona hii ngoma hii. Siwezi, ngoja niangalie.
Oh, yes.
Yesu makofi.
Make a good clap for Jesus.
Glory to Jesus.
Ehe.
Sasa alivyoniforwardia ilikuwa Jumatano, kwa hiyo nikapiga simu nikaambiwa nije Ijumaa saa 8.
Eh. Ndio. Eh.
Sasa siku hiyo ikawa Alhamis, lakini nina kiu natamani kama hiyo Ijumaa ifike haraka haraka.
Eh. Eh.
Kwa hiyo Ijumaa ilipofika nikawa nimepiga simu mkanielekeza vizuri, nikapotea potea lakini nikafika.
Ukafika. Nini kimekutokea?
Nilipofika tu kwanza siku hiyo ulinitamkia pia.
Nilikutamkia kwamba
Uliniambia nisitende dhambi tena. Hicho kubwa nakumbuka.
ndio. Ah.
Nikasema sawa. Lakini pia siku hiyo niliporudi nyumbani, nilirudi na hii damu ya Yesu ndio.
Ah. Damu.
Niliporudi nyumbani mimi baba kila siku huwa silali.
Ndio. Ulali usiku.
Nakimbizana na nyoka usiku, sio nyoka hivi. Yaani naota ndoto kuanzia nalala mpaka naamka. Nyoka.
Nasikia hiyo? Aha.
Lakini siku nilipofika hapa kulala nikaanza nikapata usingizi vizuri kabisa.
Ukapata?
Usingizi. Lakini ilipofika saa 6 nilianza kufinywa. Yaani as if kama naulizwa umeenda wapi.
Sijakuelewa bado.
Yaani
Ngoja kwanza. Ulipofika hapa ulichukua damu ya agano.
damu ya agano nikainywa.
Aha. Ukanywa. Aha.
Kwa mara ya kwanza nikapata usingizi bila ndoto.
Bila kuota hizo ndoto.
Lakini ilipofika saa 6 ya usiku nikaanza kufinywa, yani mikono miwili inanifinya, nasikia kabisa maumivu.
Aha. Ah.
Nikaamka nikanywa tena hiyo damu nikasali. Kweli toka siku hiyo baba mpaka leo nalala kama mtoto mchanga kabisa.
We. Sijui nani anataka damu?
Who wants blood?
Nani?
Eh?
Who wants blood?
Mbona mnataka wote sasa?
You all want blood.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Make a good clap for Jesus.
Glory to Jesus.
God bless you. Aha.
Nilikuwa mimi toka najitambua naumwa kichwa.
Ah.
Yaani katika mwezi labda napumzika siku 2 au 3 kichwa.
Ah. Kichwa kinakuuma. Aha.
Na saa ingine kinagoma kabisa hospitali.
Hebu naomba hiyo damu. Aha.
Na kitu kingine pia nilikuwa siwezi.
Hivi ni damu ipi umechukua, hii ama nyingine?
Hii nilikuwa Ijumaa ile iliyopita, maana mimi nimehudhuria Ijumaa 2 tu.
Hii. Aha.
Ndio. Kitu kingine pia nilikuwa siwezi kuinama. Yaani nikiinama naganda hapo hapo, kuinuka ni kazi. Naumwa sana na kiuno.
Ndio.
Lakini toka Ijumaa nilivyokanyaga hapa, baba nainama nainuka, yaani mpaka najijaribisha ni mimi kweli.
Ndio.
Natoka siku hiyo sijaumwa kichwa mpaka leo, wakati haijawahi kutokea.
Hamna imani wewe. Pigia Yesu makofi.
You have no faith. Make a good clap for Jesus.
Glory to Jesus.
Hallelujah. Thank you Jesus.
Amen.
Nina habari njema juu yako. Umemaliza kuongea?
Ndio baba.
Umemaliza kuongea eh?
Ndio.
Eh. Nina habari njema juu yako.
I have good news for you.
Amen.
Aliyekuwa anatumia nyota yako
The one who was using your star
Amen.
leo anakalishwa chini.
Amen. Samahani nimekumbuka kitu.
today is met sit down.
Wakati nimechukua pia damu, ni ndani ya hii wiki moja, ofisini kwangu kwa jirani. Nilipoenda kufanya maombi na ile damu kwake ikaanguka ilizi, yai na ndulele imefungwa kwenye kitambaa cheusi.
Amenitangulia. Nilikuwa nataka ni na Ijumaa mtaona maajabu hapa.
And Friday you will see wonders here.
Amina.
Nasema Ijumaa mtaona maajabu.
On Friday you shall see wonders.
Inaitwa maajabu ya kufunga.
They are called the wonders to tie.
Nisikilize mwanangu.
Listen.
Naomba usipigane na mtu.
Don't fight a part.
Sawa eh?
Ndio.
Ndio baba.
Dakika hii ninapoongea, nyota yako inaenda kung'aa
As I speak right now, your star
Amen.
dakika hii.
will shine this minute.
Amen. Amen.
Na adui wako aliyekupeleka kwa mganga amemloga, alafu ametumia hela nyingi sana.
And the enemy who has sent you to witch doctor,
Nyingi sana.
that person has used a lot of money.
Nikiwaambia hata kuamini hamtaamini.
You won't believe the money that to enchant
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
her.
Lakini mimi nimetumia damu.
But I've used the blood.
Nimetumia nini?
Damu.
Huyu dada alianza kulogwa muda mrefu. Yaani aliyekuwa anamloga alichukua muda kupeleka pesa kwa mganga
She started to be enchanted for a long time. The one who was enchanting her took time to send money to the witch doctor
ili kupata mwanga wa huyo.
so as to get her life.
Muda mrefu sana, kwa sababu nyota yake ilikuwa kali
A long time, because her star was very bright.
sana. Mwambie jirani yako acha ujinga.
Tell your
Wacha
Wewe
neighbor, stop foolish.
ujinga.
unaambiwa toa sadaka 10,000, unafanya hivi.
You are told give out sacrifice 10,000 and you keep rounding.
Unazunguruka. Taachwa.
Ah, mtumishi gani anasema toa sadaka?
Oh, what kind of bewitched now if you do not want to give sacrifice.
Logwa. Logwa. Anayekuua haogopi hata kutoa milioni 100.
The one is killing you. They are not scared to give out 100 million as long as they know the value of what they want.
Alimradi anajua zamani anachokipata. Mwanangu nisikilize.
Now listen.
Ndio baba.
Mimi naitwa Jackson.
Ndio.
I am Prophet Jackson.
Kuanzia dakika hii
From this minute,
Amen.
nimemkalisha chini.
I have made them sit.
Amen. Amen.
Unanielewa vizuri? Nimemkalisha
Chini.
I've made it.
chini. Yaani ni hivi, hakuna chochote kitakachowahi kuendelea kwenye maisha yake.
Is this? There is nothing that will move onwards in his life.
Amen. Amen.
Sawa?
Amen.
Na wewe mtandao wako wa biashara utakuwa mkubwa
And for you, your business network will be
Amen.
mpaka ng'ambo.
great until abroad.
Amen. Amen.
Nyosha mkono wako hivi.
Raise your hands.
Nyosha tu mkono wako hivi. Nyosha hivi. Thank you Lord for your blood.
Asante Bwana kwa damu yako.
Mimi nikiwaambiaga watu nina damu kwenye mikono yangu, watu hawaelewi.
When I tell people I have blood in my heart, they do not understand it.
Shika hiyo. Hiyo ndio nyota.
That is the star.
Hiyo ndio nini?
That is
Hiyo ni mafuta.
Oh yes.
anointing.
Hiyo inaitwa mafuta. Maana yake nimempa nini?
That is called anointing. That means I've given.
Nyota.
Nyota.